جعل في كل زمان فترة من الرسل بغايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منه على الأذى يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى فكم من تاه ضال قد هدوا.
هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير وللإخوان.
ثم صلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا Muhammadin خير خلق الله خير من بعثه الله rahmatan lil alamin. Ama kwa hakika shukrani zote za dhati zinamstahiki yeye Allah, Mola wetu, muumba wetu, na sina budi kumtakia rehma na amani zimwendee kipenzi jemedari, kiongozi wa umma huu, kiongozi wa zama hizi za teknolojia na sayansi, mtukufu wa daraja, kipenzi wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na nawasalimia Waislamu wote na wasio Waislamu kwa amani, kwa salamu ya amani, salamu ambayo kwamba imefunzwa na vitabu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana katika kipindi chetu Ulimwengu wa Kiislamu. Ulimwengu wa Kiislamu tuna vipindi mara mbili. Tuna vipindi vya Kiislamu vya munakasha na kufundisha umma, na tuna vipindi vya debate ambayo kwamba tuna discuss na watumishi, wachungaji wenye hadhi yao na elimu yao. Leo tutajadili kuhusu ipi njia sahihi, yani ipi dini ya haki, ipi dini ya kweli. Kwa sababu ukiangalia mtumishi, ukimuuliza leo dini yako atasema Ukristo. Ukimuuliza ndio sawa atasema ndio. Sisi Waislamu hatuna shaka na Uislamu. Hatuna shaka kabisa na Uislamu. Allah anasema inna dina inda Allahi alislam.
Islam.
Hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na sio aya moja wala mbili. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Kwa hiyo tuna shaka na Ukristo. Kwa hiyo hapa tuna mtumishi leo hapa. Lakini kwa sababu mtumishi lazima asikie na sisi tukifunza pia. Kwa nini tunasema? Kwa nini nyinyi mnasema Uislamu dini ya Mungu? Hatuwezi kumwachia aanze. Tutamfundisha alafu na yeye pia atuambie Ukristo. Kwa sababu Wakristo wengi unakutana nao huko vijireni, barabarani, ukiwauliza Ukristo anakuambia no, sio dini, hii ni imani tu. Tumesimama kwenye imani, tumejengwa kwa msingi ya imani. Mambo ya dini hatufuati. Na hata watumishi wale. Kwa hiyo leo mtumishi ndiye ametuambia hapana, mimi nitawathibitishia, nitawapatia andiko, Ukristo ni dini ya kweli. Hivyo ndio ama hujasema mtumishi?
Kweli.
Ananiambia mtumishi leo Yahya nitakupa andiko, Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu.
Niko tayari.
Na unajua hiyo ikitoka mimi pamoja na haya makazo yangu narudi huko kwa Ukristo leo leo, hata mimi nivae tai yangu kama huyu alivyovaa.
Leo mtumishi umekuja na maji ya ubatizo.
Niko nayo. Mtu uko hapa.
Mimi kwanza utanibatiza na maji moto. Na mimi sitaki cheo nyingine. Mimi kama sipandi mbegu na orokota sadaka.
Kuokota sadaka.
Mambo ya kuimbishwa na kufagia kanisa sitaki. Kwa hata mimi niko tayari leo kuwa Mkristo.
Hakuna haja wewe unafagia kazi, kanisa, mchungaji tumbo inatokea tu.
Kwa hiyo nitampa Sheikh Yusufu. Hebu wafundishe umma. Wakristo wako hapo. Kuna madhehebu yote ya Kikristo inatusikiza na inatufuatilia. Mwambie Uislamu, kwani tunasema dini ya Mwenyezi Mungu? Je, ni dini Muhammad alikuja na Uislamu kwa sababu wanasema hivyo? Au kina Musa, Isa, manabii wote walikuwa Waislamu? Kwa dakika 5 nakupa.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Kwanza na wasalimu nyote, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Maana hizi ndio salamu ambazo manabii walitumia, na bwana mwenyekiti, salamu zenyewe ziko katika mada
Naam. Naam, naam.
Maana andiko linasema katika kitabu cha Qur'ani kwamba ibada yao katika Suratul Yunus 10:10 itakuwa kusema subhanaka lahuma, yani utakatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu tu.
Naam. Naam. Naam.
Na maamkiano yao humo ni kusema salamun alaikum, yani amani iwe kwenu. Ni salamu za peponi za wenye dini. So kumaanisha hii salamu ndio itakayotumika peponi, na hii salamu inatumika na Waislamu.
Msalimie mchungaji hebu.
Ndivyo hivyo, assalamu alaikum mchungaji, amani iwe kwako.
Kwa Kiswahili.
Iwe pia kwako.
Unaona? Anatambua.
Ndio salamu Yesu alitumia katika Yohana 20:19. Akaja kwa Yani nao walipokuwa kusema katika kusemezana hayo, akasimama katikati yao Bwana Yesu akawaambia, amani iwe kwenu.
Akasimama katikati yao. Ama.
Hiyo ni Kiswahili. Kwa lugha ya nyumbani tunasema thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ.
Naam. Naam.
Kinakoeshi kule wanasema kalie cha Jehova ovro enokwel.
Unajua wa China pia wanasema nini? Ewawa tuminiao.
Mata tu.
Ndio hiyo sasa.
Alafu sikiliza watu kutoka Dala pia cameraman hapa wanasema kuimanya sai obejikodu duto, kama sijakosea.
Naam. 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 Aha. Okuru. Naam.
Yaani amani iwe kwenu, amani ya Mungu iwe kwenu.
Ya Mungu. Naam. Naam.
Ndio salamu, sio Bwana asifiwe. Hiyo hakuna,
Hata mchungaji anajua hakuna.
hiyo hakuna katika maandiko.
Bwana asifiwe.
Usinisemee, usinisemee.
Ah, nisikusemee utumishi tuko mbele yao.
Usinisemee. Utauliza swali tu nitakujibu.
Oh, baadaye sawa. Bwana.
Sasa tukiingia katika msingi wa dini yetu, kwanza dini yetu sio mwanadamu kaanzisha,
Naam. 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 Naam.
na Waislamu wa mwanzo ama Muislamu wa mwanzo kabisa alikuwa ni Nabii Adam.
Naam.
Ukisoma Qur'ani sura ya 2 aya nambari 213, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, wote.
Naam.
So Adam ndiye kaleta Uislamu mwanzo kabisa katika dunia, katika ulimwengu. Naye Muhammad kaleta Uislamu mwaka. Ndio utakuta kuna sehemu utakuta kwamba aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Naam. Naam.
So aliyokuja na Uislamu duniani mwanzo ni Adam. Aliyekuja na Uislamu Maka ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi. Naam.
Na je, ikiwa hao manabii, na tena sio kila nabii kaja na Uislamu. Ukisoma 42:13 Qur'ani ni kwamba amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe, yani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa, yani Bwana Yesu pia. Huyu bwana alikuwa Muislamu, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwa ajili ya dini. So tunaelezwa kila mtume alikuja na dini ya Uislamu, but ilikamilika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya hija ya mwisho, kama tulivyoona mahujaji juzi katika mji wa Makkatul Mukarrama. Katika hotuba yake ya mwisho alitoa hotuba, alipomaliza alipata ujumbe aliposema, je, mimi nimefikisha? Shuhudia ni ya Rabbi, shuhudia kwamba nimefikisha. Ndio ikashuka, leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupendelea Uislamu uwe dini yetu. So kila nabii alikuja na dini ya Uislamu, lakini ilikamilika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza ujumbe wake.
Allah sallallahu. Naam.
Na hii dini ya Uislamu sio kwamba kachagua Yusufu ama Yahya hapa. Mwenye kutuchagulia Uislamu kuwa dini yetu si mwingine ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura ya 5 aya ya 3 amesema amekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Tena ukisoma sura ya 22 aya 78, nitaisoma sura ya 22 aya 78, Mungu anaweka wazi.
Naam.
Yaani dini ya Uislamu hata sio dini ya kutetewa, ni dini ambayo inajitetea yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu vitabu vya zamani huko. Yaani hatujaitwa Waislamu sasa hivi, tangu vitabu za zamani huko. Yaani na katika hii Qur'ani pia mmeitwa hiyo hiyo jina. Vitabu vya zamani vipi? Katika Injili, Taurati, yani katika Biblia kama wanavyosema wachungaji hapa. Islam ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha kunyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu, total submission to the creator. That is Islam. So Muislamu anaitwa mnyenyekevu. Dini yenyewe unyenyekevu. Ndio Allah anasema fala tamutuna ila wa antum muslimun, msife ila nanyi mfe mkiwa wanyenyekevu. Sasa wapi tuliitwa Waislamu katika vitabu vya zamani? Kwanza Yesu mwenyewe katika kitabu cha Zakaria 9:9 Naomba mchungaji unisomee hilo andiko tafadhali, kwa sababu Yesu anajitambulisha hasa kuwa ni Muislamu, kwa sababu Islam ni neno la Kiarabu linamaanisha kunyenyekea.
Zakaria.
9:9 Zakaria.
Zakaria.
Naam.
Tazama yeye binti Zayuni.
Nisomee mchungaji, hauna kalama za kusoma hiyo mpaka usome kwa kitabu.
Unisome.
Hizi kalama zinataka mawali kama kina Yusufu hapa. Soma hadi
Zakaria 9:9 inasema hivi.
inasema nini?
Maana ndio hiyo tu. Anakuja kwako binti Zayuni.
Naam.
Anasema hivi. 9:9 inasema furahini, furahi sana e binti Sayuni.
Furahi sana. Furahi sana ewe binti Sayuni.
Piga kelele e binti Yerusalemu.
Piga kelele ewe binti Yerusalemu.
Tazama mfalme wako anakuja kwako,
Ehe. Tazama mfalme wako anakuja kwako.
ni Mungu wa haki, ni mwenye haki, naye
Ni mwenye haki. Hii Mungu inakuchanganya mchungaji. Ehe.
ni mwenye haki naye ana wokovu.
Ndiyo.
Huyo nani?
Ehe.
Ana wokovu.
Ndiyo.
Ni mnyenyekevu, amepanda punda.
Ni mnyenyekevu kwa mwana punda, mtoto wa punda. So Yesu ni mnyenyekevu na Kiarabu ni Muslimun. Tuko pamoja?
Aiwa.
So Yesu ni Muislamu direct. Tena Biblia inasema hivyo, ni Muislamu. Na ndiposa sisi hatufuati Uislamu ati kwa sababu Muhammad alikuwa Muislamu. Tunafuata Uislamu kwa sababu ni dini ya Allah na manabii wote walikuwa Waislamu, including Jesus himself alikuwa Muislamu tena 100%. Sina shaka na Yesu.
Okay. Huyo ni Ustadhi Yusufu kafunza kwa Uislamu dini yetu imeanzishwa na Mola mtukufu Allah. Alikuja nayo Adam.
Naam.
Muhammad alikuja na Uislamu Makka, na akanukuu aya kuwa manabii wote walikuja na Uislamu, lakini katika nyanja tofauti tofauti. Akahitimisha kuwa Uislamu tumeridhiwa na Mungu, na mwisho akagusa kwenye kitovu wenyewe Yesu mtoto wa Maryam, ambaye kwamba Wakristo wanadaisha kuwa wanamfuata, alikuwa Muislamu na akathibitisha. Sasa leo mimi tampa mchungaji dakika 5 na yeye. Waislamu ambao kwamba mlikuwa mnanisumbua, oh unajua nimewaletea mchungaji hapa. Leo atawathibitishia Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu na ni dini ya kweli ya haki. Kaa na kalamu na karatasi. Wewe tegea tu andiko. Ukipata andika. Na nafikiri atakupatia zaidi ya moja, sio mchungaji?
Nyingi nyingi sana.
Nyingi. Kwa hiyo Waislamu tegeni sikio hapo. Labda mnaweza kupata hapa na nyinyi, sisi kama wawakilishi hapa tutaanza. Mimi nimesema nitachukua cheo ya kwanza. Nichukue hiyo cheo ya sadaka.
Imagine Msomali na ndevu hizi zake akiwa mchungaji.
Alafu na mkinipeleka kanisani napokea, sipokei mbegu ya chini ya mita 1.
Kamera.
Na ukileta mbegu ya mita 1 chini ya mita 1 sipokei. Nasema Roho Mtakatifu.
Sasa huo sio Kristo, huo ni ukafiri.
Adan Haji.
Huo sio Kristo, huo ni utapeli.
Sasa kwa hiyo mtumishi leo anakwenda kuthibitisha, leo anakwenda kuthibitisha Ukristo ni dini na ni dini ya kweli. Karibu sana kwa dakika 5.
Asante. Kama alivyotanguliza mwenyekiti kusema ni kwamba tunazungumzia kuhusu dini ama njia ya Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe akatafsiri kwamba dini maana yake ni njia, huko hatutoenda.
Njia
Maana yake dini ni neno la Kiarabu ambao ni al-din, na likitafsiriwa lina maana yake ni njia katika Qur'ani 3:99. Waislamu wanaoandika, nenda kwa Qur'ani yako utakuta kwamba dini maana yake ni njia. Sasa tunapozungumza kuhusu dini ni kwamba kwa muktadha wa Biblia ni kwamba unaweza utakuta kwamba wakati mwingine inaitwa njia, ila maana na lengo haswa ni kwamba ni dini. Mwenyezi Mungu anazungumza na katika kutuonya sisi ama kutushauri sisi katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16. Mungu anaanza kwa kutuambia maneno haya. 6, nisome ndio isumbuke sana.
6 ngapi?
6:16.
Danieli.
Yeremia
Yeremia mwenyekiti.
Oh, Yeremia. Yeremia 6.
Mungu anatushauri vipi?
6 ngapi?
Tusikimbilie tu dini za ugenini ambazo zinakuja juzi, lakini Mungu anatushauri tuchunguze dini ya haki, dini asili, njia iliyotumiwa na manabii na mitume.
Haya.
Yeremia 6:16.
Ndio hii nakusomea.
Naam.
16 inasema hivi. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu mkaone, Mkaulize habari za mapito ya zamani,
Bwana Mungu anasemaje? Kweli? Mkaulize habari za mapito ya watu wa zamani.
iwapi njia iliyo njema,
Aha. Iwapi njia iliyo njema? Basi tukaenende katika njia hiyo.
mkaende katika njia hiyo.
Kwa hivyo tukiipata manabii walikuwa wanatembelea njia gani ama walifuata dini ipi, basi tuna haki ya kufuata ile njia bila kusema sijui oh, Muhammad kaja na dini gani. Maana sijui mtangulizi wangu ameongea kuhusu salamu, lakini tunazungumzia kuhusu dini. Kwa hivyo dini iliyokuwa na manabii ni ipi? Sasa tunauliza njia ile ambayo fuatwa na manabii ndio tunataka tujue, alafu kisha ndio tuwafate. Hiyo ndio mada yetu. Kwa hivyo kitabu tuulize hawa manabii walikuwa wanafuata dini gani? Ilikuwa na maana walikuwa wanamfuata nani? Kitabu cha Petero wa kwanza,
Petero wa kwanza
ama soma Wakorintho wa kwanza kwanza. Wakorintho wa kwanza 10, anza 3. Tutaenda hata kwa Petero, maana tunadhibitisha manabii walimfuata nani.
10:3 10:3 inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 10:3 inasema wote wakala chakula kile kile cha roho.
Naam. Wakorintho wa kwanza. Anza moja ndio tujue ni akina nani wanazungumziwa.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya
Ndugu zangu, baba zetu wote, baba zetu walikuwa chini ya nini? Ya wingu.
wingu, wakapita katika bahari,
Aha. Wote wakapita katika bahari, wote wakabatizwa kweli.
wote wakabatizwa, wawe wa Musa katika Mungu, katika wingu na katika bahari.
Aha. Katika wingu na katika bahari.
Wote wakala chakula kile kile.
Wote sasa, angalia hapa, wote sasa baba zetu walikula chakula kile kimoja. Na hapa chakula sio ngima, sio ugali, sio modhokoi. Unazungumzia chakula cha kiroho ambacho ni mafundisho. Sasa endelea.
Inasema hivi, inasema wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule ule ulikuwa ni Kristo.
Kile kile cha roho. Wote waliunywea mwamba wa roho uliofuatana nao. Mwamba ule ulikuwa ni Kristo, ikiwa na maana bimaana wote walifundishwa na Kristo, walikula chakula wakipewa na Kristo, chakula cha kiroho. Hapo tunaelewa kwamba manabii wote, tumeambiwa wote, kuanzia Adamu, wote walifundishwa mafundisho ya Kristo, ikiwa na maana walikuwa wafuasi wa Kristo, ndio maana wanaitwa wote walikuwa wa Kristo. Wanaomfuata Kristo wanaitwa wa Kristo. Sasa tudhibitishiwe Petero wa kwanza 1 mstari wa 10. Je, ni kweli Petero kwamba hawa wote walikuwa wa Kristo, walikuwa wanamfuata Kristo, waliongozwa na Kristo, walikuwa wamejaa roho wa Kristo? 1 mstari wa 10.
1:10 nasema hivi, Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza inasema hivi 1:10, katika habari za ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyie.
Petero wa kwanza. Naam. Manabii walitafuta tafuta na kuchunguza zunguza. Kweli?
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani ya nani?
aliyekuwa ndani yao.
Ndani yao. Hapa inathibitisha kwamba manabii wote walizungumza wakiongozwa na Roho wa Kristo, sio Roho wa Muhammad, sio roho sijui wa Allah, ni Roho wa Kristo, ikiwa na maana walikuwa wanamfuata ndani Kristo Yesu. Msomaji? Sasa kama walifuata Yesu, je, walikuwa katika misikiti ama walikuwa katika kanisa? Matendo ya Mitume 7 mstari wa 37. Tuangalie, je, hawa manabii walikuwa kanisani ama walikuwa misikitini? Maana Waislamu leo wako misikitini, Wakristo wako kanisani. Tumejua kwamba wote wanaomfuata Kristo ni manabii wa mwanzo, wote tangia mwanzo walimfuata Kristo. Je, walikuwemo kanisani ama walikuweko misikitini? Somaji, maana ndugu yetu kazingizia kwamba wote walikuwa Waislamu. Sasa tuangalie, Waislamu ndio wanaenda kanisani ama wako misikitini? Sasa hawa manabii walikuwa wapi? Msomaji, ibada zao walifanyia wapi?
10:33
Nimesema Matendo ya Mitume 7 37 38.
niko hapo, inasema hivi 37 inasema hivi 37 inasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Unayeandika. Naam. Musa huyo aliwaambia Waisraeli, kweli kama mimi.
Yeye ndiye aliyekuwa katika
Yeye Musa ndiye aliyekuwa wapi? Rudia.
kanisa jangwani pamoja na yule malaika.
Alikuwa katika kanisa jangwani. Wachana nayo. Sasa Musa kumbe na manabii wote walikuwa katika kanisa. Sasa wewe jiulize tu kama mtu ambaye unatumia akili zako. Kama walikuwa kanisani, walikuwa Waislamu kweli? Sasa tunathibitisha Ninathibitisha maana
Muda wako naona umekamilika mtumishi.
mbona umeikata ndugu yangu?
Umetumia dakika 7, Sheikh Yusuf ametumia dakika 6.
Dakika ngapi?
Kwa hiyo huyo ni mtumishi Ndui. Mtumishi Ndui kwa muda wake aliyochukua, kwa dakika yake aliyochukua
Dakika zangu zinakimbia ndugu yangu.
Naam.
dakika 7. Nafikiria Waislamu na Wakristo hapo bado mnasubiri andiko. Mtapata andiko Ukristo ni dini.
Nimesikia kwamba manabii walitafuta tafuta. Ina maana mimi kulingana na mada ya mchungaji, mimi najua kwamba sasa dini bado ndio inatafuta tafutwa vile walikuwa wakitafuta tafuta.
Pengine hukuelewa andiko, utaielewa.
Na pia nukta yake ya mwisho kuwa amenukua andiko Musa alipokuwa huko
Jangwani.
Andiko kanisani.
jangwani, na unajua alikuwa na mkusanyiko katika mkusanyiko ile jangwani huko.
Alhamdulillah. Kanisani.
Kwa hiyo huyo ni Pastor Ndui kwa dakika yake 7. Kwa hiyo hapa tutahitimisha mada. Nafikiria mmesikia upande huu na upande huu. Wewe usichoke kumsikiza mchungaji na usikate tamaa eti hujasikia andiko Ukristo ni dini. Mpaka mwisho tuko hapa.
Sasa mwenyekiti.
Utapata kusikia mtumishi ndio huyu na ako na Biblia hapa. Naamini mtumishi utawaridhisha leo.
Na Qur'ani iko pia.
Utawaridhisha, utawaridhisha.
Tutaisoma pia. Ikibidi tutaisoma pia.
Utawapa andiko. No, ndio hiyo mambo. Kwa hiyo usikate tamaa. Sio kwamba ati dakika 7 ametumia, hajapata, atapata.
Na nimesikia akisema mto uko karibu atanibatizia huko. Mimi nikishasikia tutabatizwa hapa.
Na leo nakuambia mimi kama mtumishi kama mwenyekiti hapa nikipata mtumishi wa Mwenyezi Mungu, pia sisi ni watumishi.
Mtumishi utaokoka tu. Utaokoka.
Ndio.
Ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, lakini sio wachungaji. Hatuchungi mtu wetu. Muislamu hachungwi. Kwa hiyo hata mimi hapa nasubiri andiko kama hiyo. Sheikh Yusuf anasubiri, Waislamu subirini pamoja nami. Tutakatia hapa kwenye kipindi ya mada je, Uislamu na Ukristo. Uislamu umethibitishwa, Ukristo bado umehang, lakini anasema bado atathibitisha. Tutakatia atathibitisha.
Sijasikia neno Ukristo hata kidogo.
Sasa hiyo si kazi ya mwenyekiti.
Usiwe na haraka na usikate tamaa, usiwe na pupa, atathibiti.
Sawa. Naam. Atathibitisha.
Hii ni malamin. Thumma salatu wa salamu la tamani lakmalani ala man ikhtarahu Allahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa qurrata uyunina Muhammadur Rasulullah. Ahlan wa marhaban bikum ikhwani wa akhwati fillah. Karibuni sana wanaotusikiza Wakristo na Waislamu wake kwa waume. Karibuni sana katika kipindi hii, kipindi ambayo kwamba inakuelekeza, inaongoza na pia inafungua akili ya wengi, kipindi ya ulimwengu wa Kiislamu. Mimi ni host wa kipindi hii Yahya Isa, nitakuwa katika kipindi nakuwa na Pastor Ndui hapa na Sheikh Yusuf. Hapa tunajadili kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mwenyezi Mungu, ipi dini sahihi.
Naam.
Sheikh Yusuf kakathibitisha, akatoa andiko za Qur'ani, dini yetu, na Mwenyezi Mungu ameweka kinaga ubaga wazi kabisa. Pastor Ndui amezunguka amezunguka, ametoa, unajua walitafuta tafuta na akatoa maandiko.
Wanatafuta
Tunamheshimu na tunaheshimu imani yake, na ni mtu mtumishi, akona heshima yake. Waislamu bado wanategea, wanataka kusikia. Nakupa dakika 2, wala siongezi na sipunguzi. Hii ni ofa wewe peke yako. Waislamu pale wanataka kusikia na Wakristo wanataka kusikia. Je, Ukristo ni dini ya Mungu?
ya Mungu
Na hata ukikosa andiko Ukristo ni dini ya kweli, tupe tu Ukristo ni dini. Ukristo wanataka kusikia hapo Ukristo, na labda utapata wageni wengi, ikiwa miongoni mwetu ni sisi na pia Waislamu hapo, na kuongeza dakika 2.
ni dini.
Dakika 2 sizidi.
Asante. Naomba nasema bili ni kidogo na nadhibitisha, naendelea kudhibitisha kwamba Ukristo ndio dini ya kumfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Maana haja yetu sisi kama wanadamu ni tumfikie Mungu wetu. Kwa hivyo dini inatuongoza kwa Mwenyezi Mungu, na hakikisho la kwamba tutamfikia Mwenyezi Mungu lazima tujiangalie kama tuko katika dini iliyo sawa. Kitabu cha Wagalatia 3:29. Je, hao wanaoitwa Wakristo ni watu wa aina gani? Maana wanafuata Ukristo sasa ni watu wa aina gani kwa mtazamo wa Biblia? Mungu anawaahidi nini?
Wagalatia
Msomaji. Wagalatia 3:29. Tuulize, je, Mungu anawaahidi nini Wakristo? Sasa ndio alafu tutachunguza hao wanaojiita Waislamu nao kuna wako na nini wameahidiwa. Endelea. 29.
3:29. Na kama nyinyi ni wa Kristo,
Mungu anaongea sasa na dini fulani hapa. Anasema na kama ninyi wanadamu, kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
hawa ndio halisi uzao wa Ibrahimu, halisi original.
Na warithi sawa sawa na ahadi.
Na warithi hawa ndio warithi sawasawa na ahadi zote alizopeana Mwenyezi Mungu kwamba wanadamu ama Ibrahimu na uzazi wake watarithi pepo ama watarithi uzima wa milele. Hawa watakao urithi huu uzima wa milele ni watakao kuwa ni wa Kristo. Ndipo Mungu anasema ikiwa ninyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa. Kwa hivyo kama wewe si Mkristo, ole wako, maana si mrithi. Sijui utarithi wapi, jehanamu pengine. Lakini kama ni urithi wa Mwenyezi Mungu katika uzima wa milele, inarithiwa na Wakristo. Yesu anatia msumari kwa hiyo dini ya Ukristo. Anasemaje? Kitabu cha Marko 9 mstari wa 41.
Marko 9:41.
Yesu anawapatia cheo chengine kwamba pengine wewe si Mkristo kama hawa ndugu, lakini wamemfanyia favor Mkristo, wamempatia kikombe cha maji, itakuwaje? Endelea. Maana Mkristo ni mtu wa kupewa heshima kuu na utukufu na mbinguni yote.
9.
Mbingu yote imenamheshimu. Hata anasema kwamba unapomfanyia favor Mkristo kama hivi ndugu zangu wamenikaribisha hapa, huenda watapata pepo tu kwa ajili kwamba wamekubali Mkristo kuwatembelea. Endelea msomaji.
Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Kama mimi ikiwa yeyote atakayewanywesha kikombe cha maji, kwa sababu gani?
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
Amina. Ikiwa nyinyi kwamba atakayewanywesha kikombe cha maji, kama huyu mwenyekiti leo atanywesha pengine kikombe cha maji, kwa sababu mimi ni mtu wa Kristo, ama ni wa Kristo,
amin nawaambia hata kosa thawabu yake.
hata kosa thawabu yake. Ikiwa na maana utakapomheshimu Mkristo ambaye anamfuata Yesu na mitume wote, pia wewe utahesabiwa mbinguni, ama utapata bahati pengine ya kurehemiwa mbinguni. Ndio agano na ndiye promise ambayo Yesu anatoa kwa wote ambao wanaheshimu wa Kristo. Asante.
Huyo ndio Pastor Ndui. Pastor Ndui, heshimu akili ya wanaosikiza. Heshimu na wale ambao kwamba wanafuatilia kipindi. Heshimu na pia uamuzi wao, na heshimu cheo chako. Mimi nimekupa muda wa dakika 2, nimekuongeza.
Anazungumzia Wakristo watu.
Hatutaki hatuzungumzie Waislamu na Wakristo. Yote tutakuja kuzungumzia, hiyo ni mada tutapanga. Waislamu na Wakristo yote tutapanga. Tutakuja kupanga kati ya Waislamu na Wakristo. Hiyo mada tutakuja kupanga tu. Watu gani? Watu wa Mwenyezi Mungu. Hiyo mada tutakuja kupanga kati ya Wakristo na Waislamu. Mimi nimekupa nafasi uwatolee watu andiko moja, Ukristo dini ya Mwenyezi Mungu au dini ya kweli au dini ya haki.
Ni Ukristo.
Mtumishi umezunguka wa Kristo sijui ma hamtakosa sababu.
Amekuja kwa kunywesha maji, tena anasema utamunywesha maji. Yaani tayari yeye ameandaa mbegu
Sasa neno Wakristo tutakuja kuangalia imetokana nani waliwaita Wakristo, na kwa nini waliitwa na watu wa kwanza waliwaita, tutakuja kujua. Pastor Ndui, heshimu na akili za watu, heshimu na uamuzi wa watu, heshimu na wale wafuasi wanakufuata, heshimu na Waislamu pia wanakusikiza. Na kuongeza tena dakika 1.5.
Yani
Uwathibitishie watu, je, Ukristo ni nini?
dini.
Ni dini ya Mungu.
asante mwenyekiti. Nafikiri pengine kuna uzito wa kuelewa Biblia ninaposema kwamba Biblia inathibitisha kwamba Ukristo ni dini ya kweli.
Na kuongeza
Naomba sasa nikusaidie kwa Qur'ani, maanake pengine Biblia huielewi vizuri. Kitabu cha Qur'ani Suratul Bakara, somee aya ya 115 na 17.
Inasema Al-Bakara sura ya pili.
Pengine hiyo itawasaidia kidogo, maanake huenda Biblia hii iko na lugha ngumu.
Bismillahi Rahmani Rahim.
Rahim.
Mchungaji anazielewa, anakuja polepole tu.
Si haraka haraka ndugu yangu. Nakusaidia ndio.
Aya 100
115 inasemaje?
115, mchungaji unaenda mbali. Na mashariki na magharibi ni ya Mwenyezi Mungu.
117. Soma hiyo.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Unasoma wapi wewe?
Korani 2:117.
Leta.
Mchungaji, hii ni bahari kuu.
Ni bahari kuu ndio. Mbona unasoma ile ambayo sitaki?
Ndio hiyo hiyo. Labda uwe na Korani nyingine.
Qurani 2
na 13.
110. Ngoja usinisaidie.
Oh, unaomba msaada. Wacha nikusaidie kwa sababu
Ndio hii.
Wayahudi wakasema
113, si ndio?
nakusaidia pastor kwa sababu wewe unadadia Qurani tu.
Unajua hii nataka nikusaidie kwa imani yako, manake sasa hii ya Biblia pengine huielewi. Nataka nikusaidie kwa aya ambayo itaeleweka.
watu wanasikiza huko.
Endelea.
Angalia kamera.
Nakupa msaada.
Hii haina hiyo haya. Mbona umetoa makaratasi bwana?
Iko wewe unataka 2 216.
Iko imejaa
200?
16.
Hapana, ngoja niangalie. 216. Ngoja tuisome tu. Mmelazimishwa kupigana vita.
116.
kidogo sasa. Katika kipindi ya ulimwengu wa Kiislamu, hii ni Qur'ani.
Sasa
Mtumishi pamoja na Wakristo hawaamini kama ni maneno ya Mungu. Eka mbali kabisa Qur'ani. Hii ni imani ambayo kwamba Wakristo hawaamini,
na wewe uweke Biblia.
Shika Biblia nakupa mchungaji.
na wanaamini hii Qur'ani ina majini. Eka kando. Nataka uangalie kamera pale, angalia kamera. Wape watu andiko moja, Ukristo ni dini ya kweli. Dakika yako 1.5.
Nashangaa unaponikataza kusoma Qur'ani mwenyekiti, maana wewe ni Muislamu na mnasoma Biblia.
Hii Biblia angalia kwanza, thibitisha imani yako. Thibitisha.
Sijui mnasoma mnaiamini Biblia kama kitabu cha Mungu.
Nani? Sasa ndio nimekupa nafasi kama mwenyekiti.
Wewe umetanguliza kusema kwamba sisi Wakristo hatuamini Biblia, hatuamini Qur'ani.
Hii polepole hii, hebu kuwa mtu mzima na unaheshimu cheo chako.
Ni kweli.
Nakupa nafasi kama mwenyekiti. Toa lalama. Hii ni Biblia. Genesis to Revelation. Nataka uwathibitishie Waislamu ambayo kwamba wanataka kukuwa Wakristo na wale wamepotea na wale Wakristo wanasikiza huko. Ukristo ni dini, wajivunie kitabu chao. Nataka andiko. Nakupa dakika 2. Ukristo dini ya kweli.
Kitabu cha Yohana 6:14-6. Anatoa la mwisho hili. Maana sasa naona ni kama mwenyekiti unaweka vikwazo vyako, utaki mara utaki nisome Qur'ani, mara utaki sijui.
Mimi ndimi njia 10
Hiyo sasa itakuwa ni dhuluma.
na
Itakuwa ni dhuluma maana ikiwa Muislamu anasoma Qur'ani, sijui kwa nini unasoma Biblia.
wanasubiri kidogo. Hapana, Wakristo hapo wanatizama kwenye kamera na Waislamu. Mtumishi huyu kila siku yuwafunza Biblia kanisani, anawafunza watu watakwenda katika uzima wa milele.
Mbinguni.
Nataka uangalie kamera. Hebu tuache mambo ya skills za mihadhara huko nje.
Leta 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 leta.
Uchukue muda wako, angalia kamera pale. Ukristo ni dini ya kweli.
Si ndio? Tumesema kwamba Ukristo, dini maana yake ni njia. Kwa hivyo kulingana na mwenyekiti alivyotanguliza kusema, na ndio maana nikarudia maneno yake, nikanakili maneno yake kwamba dini ni njia ya kuelekeza mtu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapotafuta njia ya haki ambayo itamfikisha mtu kwa Mwenyezi Mungu, ndio sasa tunatafuta njia ambayo tutaifuata ni njia ipi? Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 naisoma. Yesu akasema, akajibu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Mtu hafiki kwa Baba, yani mtu hafiki kwa Mungu ila kwa njia yangu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anajitangaza kwamba yeye ndiye njia ambayo inamfikisha mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa na maana wanaomfuata Yesu ambao ndio wa Kristo ndio wako katika ile njia sahihi ya kuwafikisha kwa Mungu wao. Lakini wanaofuata njia zingine za kando, kitabu cha Zaburi nasema kuna njia 16:25, kuna njia nyingi kama hizi zionekanao kwamba ni bora na zimerebeshwa, zimefaa kwa mwanadamu, ila mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hivyo Mungu anatupatia njia iliyo sahihi na anatupatia tujiepushe na njia zingine.
Naomba mchungaji nikuulize ukiendelea.
Kwa hivyo njia halisi ama dini halisi ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo wanaomfuata Yesu wanaingia katika dini iliyo sahihi.
Bwana mwenyekiti, naomba niulize mchungaji. Amesema wanaofuata Yesu, Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, wako katika njia sahihi.
Kweli. Sio mimi nimesema, ni andiko limesema.
Mimi nauliza, kuna dini duniani inaitwa Yesu?
Iko
Kuna dini duniani inaitwa Yesu?
nini maana ya dini?
Mimi wewe, mada iliyoko hapa ni Ukristo. Kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya kweli ama ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Mimi nimekunukuu, badala utoe andiko Ukristo dini, umetoa Yesu ni njia.
Je, kweli
Je, we ukiulizwa dini yako huwa unasema wewe ni Mkristo ama wewe ni Yesu?
mimi ni Mkristo. Kwa sababu gani?
Wapi andiko Ukristo dini ya Mungu?
Kwa sababu namfuata Kristo.
Wapi andiko Ukristo dini ya Mungu?
Nimesoma Wagalatia imesema kwamba ikiwa sisi ni Wakristo ndio tuko katika dini iliyo sawa.
Leo nabatizwa hiyo Wagalatia 3:29. Fungua hapo.
Nisome tena kuielewa, eh?
Fungua hiyo Wagalatia 3:29. Kuna tanbihi yake hapo unisomee.
Wagalatia 3.
29.
Na sijui kama mwenyekiti sasa tuko kwa maswali ama tuko kwa
Kwa sababu wewe kasema utanibatiza, ndio nimeingia kati, nataka nikabatizwe.
haya.
Katika hiyo dakika yako 2 na bado nitarudi kwa wasikilizaji.
Wagalatia 3:29
29 hapo kuna maelezo ya 3:17, hebu nisomee maelezo yake hapo.
inasema hivi. Wala unataka nisome wapi?
Hapo tanbihi yake ya 3:10.
Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Tanbihi yake hapo, kuna tanbihi. Na tanbihi yake hapo kwa Biblia
Tambihi nini?
Maelezo.
hapo, hiyo ya 3:17 hapo,
Maelezo gani?
Leta.
Na nimesema 29, sio 17.
nisomee hapo maelezo yake hapo.
Nimesema 3
3:17 inasema hivi: Mungu alitoa ahadi kwa baba ya Israeli bila kuwadai kushika Torati.
Ndiyo. Aha.
Wayahudi husadiki kuwa hakuna uokovu ila kushika Torati.
Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo walitaka kuwashurutisha
Aha. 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 Aha.
Wakristo wapagani.
Aha. Kwa hivyo mimi Biblia ninaposikia Wakristo hapa, kulingana na tafsiri ya Biblia, najua kwamba ni wapagani, they are pagans. Na pagans sio matusi, ni wasiokuwa na nini.
na dini.
Sasa ili Wakristo wasiwe pagans, nipe andiko wa Ukristo dini.
Sasa ni kama uelewi vile nakwambia.
Angalia kamera pale, watu wanasubiri.
Tumesema kwamba Kristo mwenyewe ndiye dini na ndiye njia, na wanaomfuata Kristo wanakuwa wako katika njia ama wako katika dini.
Kidogo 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 kidogo. Hebu twende sambamba,
Sasa pengine hatukuelewana dini ni nini, ndio maana tunasumbuana hii lugha.
twende sambamba na jalsa. Twende sambamba na jalsa. Sheikh Yusuf, nataka utoe andiko moja Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu.
Na
Yaani kwa mfano tu, nataka wale wanaosikiza pale. Wale wanasikiza pale.
626, naomba
Leo tutataka tumalize hii ubishi mara moja.
ubishi. 626 Qurani, simple as drinking a glass of water. Na ndio mimi najivunia kuwa Muislamu.
Alhamdulillah.
Inasema bismillahi rahmani rahim, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka,
Sasa kidogo short and clear, mchungaji. Tizama kamera na kuongeza tena dakika 2. Wapati au usijibu kama unatujibu sisi.
na asiogope.
Angalia, usijibu ni kama unajibu sisi.
Unajua kama muelewi, kuna watu wanaoelewa, kuna watu wanaelewa.
Pole pole. Usijibu ni kama unatujibu sisi ama unabishana na sisi.
Ni kweli.
Nataka uwapatie andiko moja tu, Ukristo dini ya Mungu.
Tumesema kwamba dini maana yake ni njia, na njia, yani dini maana yake nini?
Shuhuda.
Ayubu, kitabu cha Ayubu. Ngoja kwanza nikusaidie.
Ayubu, acha atoa Ayubu.
Ayubu 4:6 inasema hivi.
Ayubu 4:6.
Je, dini yako? Ayubu. Ni kusoma ni mwenyekiti usinisomea.
Sasa tusaidie.
Nisomee. Ayubu 4:6.
Najua pale kanisani mchungaji huwa ako na ile meza ya kuwekelea kitabu, hapa hakuna.
Na kuna watu wa kufungua.
Na ako pia na
Unajua ni mtu mkubwa.
Mchungaji mwenye mtu mkubwa. Inafaa. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi wake.
Sasa hamna hata roho ya kufungua Biblia hamna. Haya, mtumishi wa Islamu. Mtumishi anakwenda kuthibitisha Ukristo dini ya Mungu. Andiko ndio hii 4:6, sio?
Inasemaje?
Je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Njia za, kwa hivyo dini ni uelekevu wa njia za mwanadamu. Kwa hivyo dini bila mwanadamu hakuna dini. Kwa hivyo dini ni njia anayofuata mwanadamu ama inayofuatwa na wanadamu. Kwa hivyo dini inakuja wakati kuna njia, alafu kisha tunaona wanaoifuata. Njia yenyewe nimesoma kwamba Yohana 14:6 Yesu amesema mimi ndimi njia. Kwa hivyo Yesu akajiweka kama njia, kisha kuna wao wanaomfuata ndio wako katika ile njia, ikiwa na maana kwamba wako katika njia ya Yesu, ikiwa kwamba wako katika dini ambayo ni inaitwa wa Kristo, wanamfuata nani?
andiko.
Kristo. Sasa pale ndio kuna kuja hitilafu ya lugha, pengine huelewi kwamba kuna dini na kuna kuna njia na kuna walioko katika ile njia ndio wa Kristo.
Unaona Sheikh Yusuf, mtumishi Yusufu alikutolea maelezo hapa tukasoma.
Hiyo ni maelezo ya Qur'ani.
Pole pole maelezo ya Biblia ikasema hivi. Kwanza wale ambao kwamba waliwaita wanafunzi wa Yesu wa Kristo ni wapagani. Wapagani ndio walichukua jina kidogo.
Hapana, haikusema hivyo.
Na hata Wakristo wenyewe wameitwa wapagani wa Kikristo.
Kuna Wakristo wapagani.
So
Imesema hivyo, andiko limesema kuna Wakristo wa kipagani. Kama vile kuna Waislamu wachawi.
sasa ndio
Kuna Waislamu ambao ni makafiri.
sasa
Sasa
Sasa hiyo si hoja kwamba
hizo
nataka uangalie.
kunaweza kuwa kuna Waislamu ambao ni waasi. Sasa hiyo haijaharibu Uislamu.
Asante. Sasa ndio tunataka.
Sasa vile vile kuna Wakristo ambao wanaweza kuwa wapagani, kunaweza kuwa Wakristo ambao hawafuati ile dini. Lakini walio haswa katika ile dini ya Ukristo ni kwamba
ndio mimi nikataka Ikiwa kuna Wakristo wapagani, ili tuondoe upagani, maana upagani ni kutokuwa na dini. Wapi andiko kwamba Ukristo ni dini? Tena kwa Biblia.
Kristo 14:6 Yohana.
Ama sikiliza mchungaji, bwana mwenyekiti. Wacha tu, unajua mimi nilikuwa kanisani na nimetoka kwa sababu ya hizi ushuhuda nyingi.
Na mbona hukuelewa chochote?
Sawa? Na sitaki ushuhuda hapa. Kuna wasikilizaji wanasikia, wanataka kujua kwa nini Yusufu alitoka kanisani. Mimi nataka hivi.
Kidogo kwanza kabla kama mwenyekiti. Waislamu na Wakristo mnaonisikiza, swali Ukristo ni dini nachukua kama mwenyekiti na withdraw. Umeona ukienda kotini kuna case of appeal na kuna kuondolewa.
Aha.
Sasa naifutilia mbali hii, atakuja mchungaji.
Sasa wewe
Sisema insha Allah. Insha Allah ni Mungu akipenda. Sema Mungu akipenda.
Inshallah.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda mchungaji atawaletea hiyo. Sasa
subiri. Wakati anapoleta Ukristo dini ambayo wewe ume withdraw na mimi nimekubali kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wangu.
nime withdraw mimi. Mimi nimetoa.
Eh? Mimi sasa sitamuuliza Ukristo dini.
Usirudie hiyo swali.
Anipe neno Ukristo. Sio Wakristo watu. Isiwe ni dini, iwe ni mkate, iwe ni chochote. Litoke neno Ukristo ndani ya Biblia. Sie Mkristo?
Ndani ya Biblia hakuna Ukristo, ila kuna Wakristo.
Ai!
Maana Ukristo bila wanadamu hakuna Ukristo.
Hebu kidogo. Hebu kidogo. Unajua mtumishi bana, mtumishi leo hii ya pili imekuwa mkweli kabisa.
Ili kuwe na dini lazima kuna wanadamu wanaoifuata. Sasa vipi?
Ameongea ukweli.
Hii hebu ambie watu hakuna nini?
Lazima kuwe na
Waambie watu.
Ndani ya Biblia hakuna neno.
wanaofuata dini.
No, unajua sisi tuko hapa.
Lazima kuwe na wafuasi wa ile dini, kuwe na Waislamu.
Tuko kwenye benchi, kuna wale wanataka kusikia neno Ukristo hakuna.
Ukristo hakuna, ila kuna Wakristo wanaoifuata dini sasa ya kweli wanaitwa Wakristo.
Basi, wewe Sheikh Yusufu. Naam. Sheikh Yusufu, una swali jingine?
Naam. Mimi sina swali.
Eh?
Maana mada imeisha. Mimi naomba bwana mwenyekiti tutamatishe.
Unajua umezungumzia hapo kanisa. Wewe umetoka kanisani.
Amedhihirisha kwa nini nimetoka, kwa sababu yeye pastor mwenyewe, mchungaji mwenyewe amethibitisha hakuna Ukristo.
Gani?
Sasa nafanya nini huko? Ndio mimi nikahama shekhe.
Ukahama kanisani.
Na sasa mimi nafuata dini ya ambayo inafuata mila. Hebu nisome ile andiko 4:124 Qur'ani, ndio mimi natamatisha hapa. Yaani Uislamu hauna chenga chenga.
Yaani mtumishi Mungu amuongoze na amuoneshe nuru. Amekuwa mkweli kabisa na muwazi kabisa.
Nuru gani? Nuru gani?
Eh?
Nuru gani sasa?
Nuru.
Nuru iko katika Kristo. Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
4:125 nasoma Qur'ani.
Yohana 8:12.
Bismillahirrahmanirrahim. Na nani aliye bora katika dini kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu na anafuata mila ya Nabii Ibrahimu kuwa Muislamu kweli kweli, na Mwenyezi Mungu amefanya Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake.
Naam. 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 Naam.
Sasa nitajitengaje na mila ya Ibrahimu?
Sasa mbona unasoma aya? Kuna maana ya aya na kuna aya zile za mabano. Tuliwekee mabano maana hiyo ni maoni ya ufasiri ya mwenye kufasiri.
Sasa mambo ya mabano na nini, mchungaji, tulijadili mada ya vitabu hapa.
Hii mambo ya ndani ya mabano hayo ni maoni ya mwanadamu. Hata hapa hatukuja kufuata maoni ya fasiri. Mwenye kufasiri kwa Qur'ani, maana
Nashukuru sana,
Kidogo.
ameweka mambo zake huko kwamba dini
Kidogo, kidogo. Atu
dini ya haki ni Uislamu. Huko katika ukiangalia kuna ile ameongezea.
sijasema hiyo,
Ilikuwa hiyo aya. Nikanyamaza.
sijakoti
Kidogo.
Kwamba ina dina indallahi Islam. Huyu alikoti lakini haijasema katika lafzi ya Kiarabu.
hiyo, sijakoti. Wasikilizaji wamesikiliza, tangu tulipoanza. Mimi sijanukuu andiko ambayo anasema 3:19 Qur'ani hatujalitaja leo.
Kwa hivyo mbona unasoma aya?
Yeye ndiye mwenyewe kaogopea akawaeleza Wakristo inna dina, tena katoa kwa Kiarabu
Inda Allah al-Islam.
Maana iko
mwenyewe.
Toa, hapana, hapana.
katika mabano, ikiwa na maana ni katika
Toa Farsi, toa Farsi, toa Farsi.
Kiarabu yenyewe.
Sasa Kiarabu ni inna dina, hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dini dini mbele ya Mungu kweli ya Mwenyezi Mungu.
Na kidogo pole pole mbele ya nani? Sasa sisi tumeridhika, hatutaki neno haki.
Haya, dini ya Ukristo iko mbele ya nani?
Nani?
Dini ya Ukristo iko mbele ya nani?
Iko mbele ya nani?
Ama ya Ubudha iko mbele ya nani?
Iko mbele ya nani? Iko mbele ya nani? Haiko mbele
Hakuna cha mbele ya nani.
Kwani Mungu yuko nyuma ya Mungu ama iko mbele yake?
haiko mbele nani? Sasa iko mbele ya nani?
Kusema iko mbele ya Mungu ni kusema kwamba Mungu zote anazikagua hizo dini.
Hamna, hamna.
Kile ninashukuru bwana mwenyekiti.
Na ziko zote ziko mbele yake anaikagua, si kwamba ni za kweli,
Bwana mwenyekiti,
Hapana.
lakini kuna dini ya kweli.
tunajadili mada ambayo imeisha.
Mada hapa ni kwamba dini ya haki.
Kwa sababu mchungaji amesema Ukristo hakuna.
Hakuna shida, pole pole. Ile aya ambayo kama umedukuu haina tatizo yoyote na haina ila. Angalia na hii tafsiri bila hata kutumia.
Anitolee andiko.
Sisi mimi hapa nilipoanza mada nimesoma inna dina inda Allahi lislam, tunajivunia hiyo ya kwanza. Ya pili, wa man yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
La Islam dina falan yuqbala minhu.
Yote atakayetafuta dini, atakayeshika dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa. Hiyo haina mabano. Ya tatu, Mungu anasema millata abikum Ibrahima huwa samakumul muslimuna min qabl.
Wapi?
Hii Uislamu ni mila baba yenu aliwaita Waislamu tangu huko mwanzo. Hiyo ya tatu. Bado nataka nikuongeze ya nne, makana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya
Ujue sijauliza swali eh?
Salia.
walakin kana hanifa muslima.
Hanifa muslima.
Utatoa nyingi kweli ila kwa Qurani.
Aya kuhusu Nabii Isa yote.
Lakini naomba aya moja kwa Biblia. Nitolee moja kwa Biblia.
Kwa hiyo
Sasa mtu kasema Ukristo hakuna
Moja kwa Biblia itakaothibitisha kwamba Ukristo au Uislamu ni dini ya haki kwa Biblia.
pole pole mtumishi.
Acha kuegemea kwa Qurani ambayo imeandikwa na mwanadamu akifeva ile mambo yake.
Hii andiko kuwa Ukristo mtumishi bila kunukuu haipatikani.
Kristo iko.
Ukristo haipatikani wapi?
Ila Kristo iko.
Haipatikani wapi?
Nini?
neno
Haipatikani wapi?
Nini?
Ukristo.
Haipatikani wapi?
Ukristo.
Haipatikani wapi?
Ukristo haiko kwa Biblia, ila kuna Kristo.
Huyo ndio mtumishi Ndui ambaye kwamba tulikuwa naye katika kipindi.
Kuna Kristo.
Na hii madai bado mimi sikati tamaa. Nampa homework, enda nyumbani, katafute. Sisi hatujaona kwa sababu sisi hii Biblia wewe unaisoma, sisi tumehifadhi.
Naam.
Wewe katafute tu, hata kama utaongeza, hata unaweza kuchukua karatasi ukaongeza hapa ndani Ukristo dini ya Mungu, unaweza kuandika alafu ukaweka ndani.
Page moja.
Kwa hiyo mpaka leo tutatamatisha hapa. Imetamatika na kuthibitika Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu, na ndio mila ya mitume wote, na mitume wote walikuwa ni Waislamu.
Yaani hutaki niulize swali mwenyekiti?
Narudi kwako mtumishi, narudi kwako. Sasa wewe vile hatuwezi kutamatisha kipindi bila wewe. Imetamatika na kueleweka kwanza, hiyo ya kwanza. Ya pili sasa mtumishi, haya uliza swali yako. Unajua mtumishi bana, mtumishi Ndui bana. Ana wapo, haya uliza swali yako.
Haya. Mwalimu hapa akanukuu maneno maandiko sijui mengi ya kujaribu kuwekeza kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mara sijui Uislamu ni dini mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatuna shida. Lakini tunapotafuta hapa ni dini ya haki itakayomwelekeza mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Ni dini ipi? Dini iliyofuata na manabii wa tangu wa kale mpaka dini ambayo kuna uhakika haswa inatuelekeza wapi? Ndio tulikuwa tunatafuta. Ndio maana nikatoa Kristo kama njia halisi ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Na akatuita sote tumfuate ili tuwe katika dini ya kweli, katika ndani ya Kristo. Sasa nauliza hivi, wapi andiko katika Biblia hii? Maana ulikuwa Mkristo na ukasoma ukakuta Uislamu ndio dini. Sasa wapi ulisoma katika
Nilikuta kwamba hakuna neno Ukristo nikaama.
haya? Sasa nipe katika Biblia neno Uislamu. Uislamu ndio katoka. Maana unaponiita kutoka kwa nyumba yangu, nitoka kwa nyumba yangu niende kwako, itabidi unipatie sababu tosha ya kwamba hii nyumba niliyoko nayo ni mbaya na kuna nyingine nzuri ambayo unaniitia. Kwa hivyo nataka kwa ambayo ilimtoa kwa Ukristo.
Unataka
Alisema yeye ni Mkristo, alikuwa Mkristo, Mkorino. Sasa swali langu ni je, wapi andiko ulisomewa kwamba Uislamu ndio dini ya kweli katika Biblia?
Aha. Bwana mchungaji anataka andiko kama la Qur'ani.
Ile ulifanya kutoa kilemba
unajua ametumia neno ibara nzito, halafu akauliza swali anasema ili unajua ili utoke huku
Alafu kasema
kwa Ukorino.
lazima kuna vitu ambavyo kwamba uliona iko sawa.
mimi nitamuonesha.
Halafu hizo vitu anasema na baadaye akataka wapi upata andiko Uislamu, yaani amekubali na Qur'an.
Nimeuliza andiko, sio maelezo.
Sasa anasema ndani ya Biblia hii
But kapologa Qur'ani kwanza, kasema kwamba kile tunatafuta ni dini ya haki.
Uislamu ni dini ya Mungu. Sina haja na Qurani.
Sawa.
Mimi ni Mkristo.
So pale alipokuanza kusema kile anatafuta na hakusikia inayosema ni haki, kwa sababu amenukuu ina dina, amesema dini mbele ya Mwenyezi Mungu.
Si ya haki, hiyo ni mchanganyiko tu ya ndani.
So ile ya haki hakuona. But kabla nimjibu pale, nataka pale pale nimsawazishe. Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinul haq.
wa dini al-haq
Wapi?
Qur'ani 9:14.
Hiyo sio swali langu, utaingia, utaenda mbali. Nimeuliza swali, tusiharibu wakati mwenyekiti.
61:14 Qur'ani. Ndio hiyo mimi nasawazisha, niko katika kujibu swali lako.
Sawa.
61.
61:14. Yeye ndiye aliyemleta mja wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki.
Usiharibu wakati.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yeye ndiye aliyemtuma na aliyemleta mtume wake Nabii Muhammadi
61:9.
Kwa
kwa
Ndio.
mabano, kwa mabano.
uongovu, hakuna Kwa uongovu.
Muhammad kwa mabano
Wachana Muhammad, hiyo hata haiko ndani ya haya.
alimtuma mtume.
Ndio hii, angalia, naisoma, huwa alladhi,
Huwa alladhi arsala
Utaisoma kwa Kiarabu kidogo.
yeye ndiye aliyemtuma, huwa alladhi arsala, ndio alimtuma, rasulahu, mtume wake, tena Muhammadi, bilhuda, sawa, kwa uongovu,
Sasa mtume wake hatuji nani?
wa dinu haq.
wa dinil haqq, kwa uongovu na kwa dini ya haki.
Dini haki.
Kwa hiyo hii imethibitika nini hiyo?
Dini ya haki. Oh, usimalize haya.
Yes.
Dini ya haki gani?
Kwani Muhammad alikuja na dini gani?
Nini?
Muhammad alikuja na dini gani?
Hatujui.
Nani?
Hapa si Muhammad ametumwa.
Muhammad alikuja na Ukristo.
Hapa sio kwa mujibu wa hiyo aya.
Mtumishi, hebu angalia. Hii ni Qur'ani.
Kwa mujibu wa hiyo aya nani katumwa? Si Muhammad.
Kwa hiyo swali ya mtumishi, swali ya mtumishi.
Nimesema tuongoze kwa mabano.
Unajua nini mtumishi?
Anataka
Mbona unaforce Muhammad
Mtumishi,
andiko.
hapo na si yeye?
mtumishi. Kama angalia namna unavyochukua aya za Qur'ani, zitakuja kukuponza na zitakuja kukudunisha, zitakuonesha pole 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 pole, zitakuonesha.
Haizungumzii Muhammad hiyo aya. Inazungumzia Yesu hiyo. Ndio inazungumzia Yesu.
Ndio unaona juzi tulikuwa na chaka hapa, kakaepa kikao kwa sababu ya kuja na hizo aya. Unapokuja na aya za Qur'ani hapo, umekuja kwa walimu wa Qur'ani, sio kubahatisha.
Naam.
Sasa mbona unaforce Qur'an iseme vile unataka?
Pole pole, hapana, hatubahatishi. Yaani ile kudandia dandia tafsiri ya Farsi, ya tafsiri ya tudandi. Tafsiri ya Farsi bila ya tafsiri ya Farsi, hatutegemee tafsiri ya Farsi kuthibitisha, tunategemea aya ya Qur'ani.
Naam.
Swali langu ajibu.
Swali la ndio la kuonya, siku nyingine usikuje na aya za Qur'ani ukidandia dandia, kwa sababu
Tafsiri.
Wewe ndio umeitoa mwenyewe.
hapa ukidandia dandia, no, wewe ndio unadandia dandia, unarukia rukia.
Nani ametoa hiyo aya? Nani ameitoa hiyo aya? Nini? Wewe ndio umetoa aya ya Qur'ani ambayo haizungumzii Muhammad, kisha unatia Muhammad ndani kwa mabano
Mimi baada ya kikao mimi nifuate, nitakufundisha Kiarabu, nitakufundisha Qur'ani. Haya, swali yake.
Aha. Ameuliza wapi andiko moja ndani ya Biblia inasema Uislamu dini ya haki? Andiko inayosema kulingana na anavyotaka, yani ije iseme Uislamu dini ya haki ndani ya Biblia hakuna.
kwamba Uislamu hakuna.
Na ingeandikwa hivyo angekuwa Muislamu.
Kwa hivyo
So haingeandikwa hivyo.
kwa manabii, kwa mujibu wa manabii wote.
Subiri, subiri kwanza, mimi unajua
Maana hii Biblia imeandikwa na manabii wote.
Pole pole, angalia ndui, hebu twende vizuri.
Uislamu sio dini ya kupiga chenga.
Unaona vile
Amejibu vizuri, hakuna andiko ikiwa na maana hakuna imani kama hiyo katika
amejibu vizuri. Angalia pole pole,
Sijamaliza
Biblia.
hapana hapana, hata amalize statement yake.
statement yangu. Sijamaliza statement yangu. Nimesema linalokuja kulingana na akili yako vile umeweka.
Nini?
Ije imeandikwa Uislamu dini ya haki ndani ya Biblia, hakiji hivyo, hakuna kama hilo.
Dini ya
But kuna udhibitisho kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu ndani ya Biblia. Udhibitisho wa kwanza, kwanza katoa andiko ati Musa alikuwa na kanisa jangwani. Alafu mchungaji labda anavyopoteza, hebu sikilizeni vizuri wasikilizaji huko. Kanisa ndani ya Biblia haimaanishi jengo kama vile wanavyoenda kwingine. Ni eklesia. Eklesia maana yake kusanyiko la watu.
La watu wa aina gani?
Na ilitambulikana, anauliza watu
Kanisa ilijengwa na nani?
subiri kwanza, kanisa, mwanzilishi wa kanisa shetani mwenyewe.
Mwanzilishi wa kanisa ni nani? Shetani. Toa andiko.
Shika usome 16 23, 16 18 kitabu cha Mathayo. Anauliza andiko. Pastor, hapa unatiwa shindano.
alafu Yusufu, mimi nataka usije ukampa zaidi ya mbili kwa sababu zimejaa.
Nini?
16
18
Nini?
16 18
Mathayo.
Haya.
inasema hivi,
Mwanzilishi wa kanisa.
neno kanisa
Anza 17.
Hiyo 18.
16 18, nisome, nilikuwa nasoma maelezo, acha nisome andiko yenyewe.
Soma andiko.
18 kama walivyoandika waandishi. Nami nakwambia wewe ndiyo Petro, ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio. Kwa hivyo kanisa, maneno ya Yesu anasema kwamba, subiri kwanza, anasema kanisa litajengwa juu ya mwamba ambaye ni nani?
Nani anasema? Maneno hayo ni ya nani? Kwa hivyo nani anajenga kanisa?
Petro.
Ni Petro, sawa?
Now
23, pastor ananiangalia.
23 inasema hivi. Unajua sasa tena hapa ni shule.
Ndio.
Akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu shetani.
Kumbe Yesu mwenyewe ndiye amezungumza kuhusiana na ujenzi wa kanisa, na akasema atajenga juu ya mwamba ambaye ni Petro.
Aha.
Tena huyo huyo Yesu chini anageuka anamuita Yesu na Petro nani?
Shetani.
Umemsingizia Yesu.
So tunaona msingi wa kanisa ni nini?
Yusufu, umemsingizia Yesu.
Shetani. Pole pole
Yesu hakusema kwamba anajenga kanisa juu ya Petero. Ila amesema jibu ya mwamba huu. Sasa ungeniuliza mwamba ni Petero ama mwamba ni nani?
Subiri, mimi sikuwa katika kukuuliza, mimi niko katika kukujibu.
Ningekujibu kwa maandiko. Sasa wewe unasingizia Petero ndiye mwamba kwa nini?
Na ndio maandiko yanasema katika,
Wapi andiko Petero ndiye mwamba? Nipe andiko Petero ndiye mwamba.
kidogo.
Pole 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 pole.
Maana mwamba, kanisa linajengwa juu ya mwamba. Sasa mwamba ni nani?
Hebu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tuwe wa kweli.
Ni Petero ama ni nani? Tupe andiko. Ni kweli?
Kama umesoma
Lakini usisingizie mambo yako kulingana na akili zako ukasema ni Petero.
Mimi namaliza na 2:12 Ufunuo inamaliza.
history kidogo, kama umesoma history, vitabu vya history tumesoma pole pole.
Sio mambo ya history. Tunataka Biblia.
Kanisa la kwanza St. Peter,
Inaitwa St. Peter, iko Vatican.
Hilo si kanisa lilijengwa na nani?
kanisa la kwanza ni history. Hiyo ni history imeandikwa
Na kina Petro.
Na nani? Na nani?
na watumishi wenu.
Ilijengwa mwaka gani?
Sasa sikiliza
Papa Paul.
Mwaka gani?
bwana mwenyekiti.
Hapa anayejenga kanisa ni nani?
Subiri bwana mwenyekiti. Mimi niko tayari kubatizwa sasa hivi. Mchungaji, twende vile mchungaji anataka.
Vua hizo makanzu, vua hizo kanzu.
Nitazivua, nitazitupa, nitavaa tai. Anipe andiko moja, Yesu akatimiza ahadi akajenga kanisa.
Ati?
Andiko moja, Yesu aliposema atajenga kanisa, akatimiza ahadi akalijenga.
Kwa hivyo
Nipe hilo. Twende kulingana na wewe sasa.
kwanza swali langu utajibu.
Andiko kwanza jibu.
Kwanza jibu swali langu.
Hapana,
Wewe umeingia kati.
Swali langu kwanza.
hapana, hapana. Unajua nini mtumishi?
Usiniulize maswali matatu na langu ile hujajibu.
Mimi hapana, naingia kati. Wewe umedandia andiko. Andiko liko wazi kabisa.
Nimedandiaje? Nimesema anithibitishie mwamba ni Petero, anithibitishie hayo.
Liko pole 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 Petro, pole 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 pole. Wewe umeingilia andiko. Sasa hii andiko unatetea. Ili sasa hii kwa sababu imekuthibitishia kanisa jengo la shetani, na sio ya moja.
Na
Kabla hajatoa ushahidi wa pili, kanisa ni jengo la shetani. Hii andiko umeingia unatetea. Pole pole
sijatetea.
Anatetea
unatetea.
Nataka kulielewa
mjenzi.
Hapana, unataka kuelewa.
kulingana vile nalisoma.
Sasa katika huyo kuelewa lazima muhojiane mpaka hili liishe, ndio twende B. Hii tunamaliza A.
Sasa mbona nikiuliza swali langu anijibu?
Hapana, wewe umeingilia.
Nitajibu.
Anithibitishie Petero, anithibitishie kwamba Petero ndiye mwamba uliojengwa kanisa juu yake.
Ungeacha hii andiko mtumishi, ungeacha hii andiko, ungeacha kwanza athibitishe kanisa ni jengo la shetani, na polepole wewe umedandia andiko.
Si athibitishe.
Sasa umedandia, kumbe polepole.
Nimedadia kivipi? Kwa sababu anaweka maneno yake ndani ya andiko la Mungu.
Sasa ndio hiyo, ndio anauliza, ndio anasema hivi, wewe umedandia hiyo andiko.
Anaweka maneno yake. Kwa hivyo kwanza tuelewe ile andiko. Kwa hivyo tuelewe ile andiko.
Sasa hivi wapi?
Wapi Yesu akatimiza ahadi akajenga kanisa?
Usinipeleke kwengine, usinipeleke kwengine. Sasa usinipeleke kwengine. Kwanza ili andiko tulielewe. Linazungumzia Petero, linazungumzia nani?
Unaamini kanisa?
16 18 Mathayo.
Unaamini kanisa? Unaamini kanisa linajengwa?
Sisi tusome maandiko.
Unaamini utabiri wa Yesu?
Ati si ndio?
Wapi imejengwa?
Alijenga
Wapi?
Wapi akajenga sasa?
Wapi? Andiko.
nini?
Andika, angalia kamera.
Andiko moja Yesu akajenga
Atia.
Tunarudi kwa
Hapana.
kanisa moja Yesu aliyojenga leo la batizo.
Hapana.
Mathayo.
Hapana.
Ameniambia nivue haya makanzu yangu.
Hapana.
Mimi naanza. Ukinipa andiko moja Yesu akajenga kanisa, na utueleze alijenga SDA, PAG ama KAG.
Nini?
Tuko hapo.
Kidogo.
Tuko katika Mathayo 16. Usinipeleke mbali.
Tazama kamera pale. Tazama kamera pale.
Alafu nimpe andiko Uislamu dini ya Mungu hapo.
Pole pole. Tazama kamera pale.
Swali langu hujajibu.
Wakristo na wale wanatufuatilia.
Swali langu hujajibu.
Na wale wanatufuatilia na kila siku mnaniuliza swali na mnanipigia simu. Mimi kama mwenyekiti na host wa kipindi, mtumishi anataka kuwathibitishia utabiri wa Yesu ulitimia. Pale aliposema wewe ndio Petero, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nitajenga kanisa.
Sasa yeye anataka kuonesha utabiri ulitimia na kanisa likafanya nini?
Likajengwa.
Anakwenda kuthibitisha. Mtumishi ni mkweli, ni mtu ambaye kwamba ana njia kona kona, anakwenda kuwathibitishia.
Kweli.
Tazama kamera.
Nitathibitisha, lakini kwanza nijibiwe swali langu. Shika swali.
Hiyo halipatikani.
Swali langu kwanza. Swali langu kwanza nijibiwe, ndio sasa
So nini
Naam,
unipatie uthibitisho
mwalimu?
naam.
nithibitishe.
Mimi hiyo kwanza
Hiyo swali hiyo
Huwezi
naweka kando.
pole pole, hapana.
ukanilipikizia maswali na swali langu
Hiyo naweka kando.
Hiyo utabiri,
alijibiwi.
hiyo ni mshipa, hiyo tena tutaanza kuzungushana hapa. Hiyo aliko la haliwezekani.
Ume withdraw.
Wewe unasema wewe unautumia kivyako.
Nime withdraw kama mwenyekiti. Na kama sija mwenyekiti, hapana.
Wewe utumie kivyako, lakini kwanza swali langu nipewe.
Pastor Dui, ukikuja hivyo mimi na withdraw kama mwenyekiti na kuhurumia.
Aniambie kama kuna andiko. Usinihurumie.
Sasa thibitisha.
Kwanza nipewe andiko lililouliza.
Alipatikani.
Lililouliza. Andiko lililoulizwa kwanza nipewe.
Sasa mimi nathibitisha Uislamu ndani ya Biblia
Haya.
Kwamba ni dini ya haki.
kwamba
Angalia kamera dakika tatu.
Kwamba ni dini ya haki.
Dakika tatu.
mimi katika kuthibitisha kwangu, nipe
Na usiweke maelezo. Tafadhali andiko.
Andiko alitoa, alisema hakuna kama hiyo.
nafasi.
Unajua mwenyekiti sasa.
Sasa anathibitisha.
Nilisema andiko linalosema kulingana vile unavyotaka hakuna, but Uislamu imekuwa ni dini tangu zamani.
Anathibitisha. Tazama kamera pale dakika tatu.
Kwanza nilianza na 9:9 kitabu cha Zakaria, ni kwamba tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mtoto wa punda. Huyu si mwingine ila ni Bwana Yesu. Bwana Yesu anasemekana kuwa ni mnyenyekevu. Na ukisoma 11:29 Mathayo, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni pole na mnyenyekevu. Nikatafsiri hili neno unyenyekevu kwa Kiarabu, falata mutuna ila wa antum muslimun, msife ila mfe mkiwa wanyenyekevu. Mslimun maana yake wanyenyekevu. Kwa Kiswahili cha kueleweka, Waislamu. Na naomba kama ninakosea, Pastor Alete tafsiri nyingine ya unyenyekevu. Kama unyenyekevu kwa Kiarabu sio muslimun. Mchungaji hapa anajua Kiarabu kidogo kidogo, ile ya kudadia dadia, anajua kabisa kwamba hili neno unyenyekevu kwa Kiarabu ni muslimun. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Muislamu, na ndio anasema katika kitabu cha 5:25 Mathayo, patana na mshtaki wako upesi wakati uwapo naye pamoja naye jiani, ili yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Wakati wa Yesu kuna makadhi. Ukisoma Ezra 7:25 Mungu anasema wawekeni waamuzi na makadhi watakao hukumu watu wote. Mpaka saa hii hata ukienda High Court ya Kenya unakuta kwamba kuna Kadhi Court. Kadhi Court ni koti ya Kiislamu. Yesu aliishi na Waislamu. Ukisoma huyu alituambia kwamba Musa alikuwa na kanisa jangwani. Kumbe kanisa maana yake kusanyiko. Mimi nabomoa kabisa, namuonesha Yesu aliingia kwa msikiti ambayo hapa piga ua 4:16 Luka. Akaenda Nazareti pale alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Katika tafsiri hii ya Biblia, tafsiri ambayo uko nayo kanisani wewe, ambayo ni King James Version, ukurasa 1229, andiko la 4, sinagogi msikiti. Yesu aliingia msikiti. Musa katika 17:17 Matendo.
Msikiti wa kina nani? Wa Waarabu ama wa Wayahudi?
Hey, Yesu anasoma vizuri.
Unaona mtu iko vizuri.
Sina shida, ni msikiti.
Iko vizuri.
Yesu na Yesu akaingia mle.
Msikiti ni nyumba ya ibada. Sasa nyumba ya ibada ya kina nani?
Na Yesu
Allah.
Ya Waarabu ambao ni wanafuata Muhammad ama
akaingia kule. Sawa mchungaji.
Umeona ako vizuri.
Wayahudi ambao wanamfuata Yesu?
Vizuri. Vizuri.
Yesu aliingia kwa msikiti wa Wayahudi.
Hiyo ni lugha kweli.
Sawa.
Ambao waliabudu siku gani?
Subiri kwanza.
Ambao waliabudu siku gani?
Kidogo
Subiri, hiyo mada
Kwa mujibu wa ile aya uliotoa.
kidogo kidogo.
nyingine. Mimi niko mada ya dini.
Hebu tuende vizuri.
Siku au umekoti aya.
Angalia, unaona vile ana quote, unamhoji. Alafu sasa mimi nataka pole, nataka ukidandia likikuja zogo huko mbele ujue namna ya
Mbona nikienda kuongea unanikatiza?
Ujivile ukijitatua.
kuondoa. Sasa unaona vile umekubali Yesu aliingia msikitini.
Kweli. Kwenye msikiti wa Kiyahudi.
Na uko pole pole, ni kweli hata mimi naswali Isili msikiti wa Somali.
Sina shida.
Wa Somali.
Hiyo haina shida.
Mimi naswali Githurai 45 msikiti ya Wakikuyu.
Sasa Yusuf ya Kikuyu. Sasa endelea na mada. Akihoji mchungaji ni mtu mzuri, msomi, anaelewa. Anaelewa kuwa Yesu aliingia msikitini. Sasa akihoji, akidadia, ata mimi najua, mimi sita withdraw tena. Nime withdraw mbili mchungaji mtumishi Ndui. Nime withdraw mbili.
Nini?
Sasa ya tatu sita withdraw.
Gani?
Na usisahau katika kipindi kilichopita
Wewe
Naam.
hakuwa mtumishi tu, alikuwa ndugu ya Mungu.
Ile sasa nafikiria hivi. Unajua Yusufu umetoa andiko umethibitisha Yesu aliingia msikitini.
Mimi na
Unajua pole pole. Unajua Pastor Ndui anaweza kuamua na akakutolea andiko Yesu aliingia kanisani. Unajua anaweza kuamua.
hiyo hakuna.
Hapana, useme hakuna. Anaweza kuamua mara moja na akatizama kamera na akatoa andiko. Pastor Ndui bana. Na akaamua kutoa andiko. Yesu aliingia wapi?
Hilo likipatikana, makofia haya yangu haya.
Mimi najua atatoa. Anaweza kutoa. Mtumishi unaweza kujaribu.
Mimi nimetoa andiko Yesu kaingia msikitini, iwe ya Wayahudi, iwe ya Wasomali, iwe ya Wakisii, iwe ya Wakikuyu, lakini kaingia wapi?
Mtumishi.
sinagogi.
We, unajua anaweza kuamua sasa hivi mbele.
Aliingia kwa sinagogi.
Hapana, anaweza kukupiga andiko tatu. Mimi mwenyewe anaweza kuamua. Pastor Ndui amua.
Sijaamua lakini.
Hujaamua. Endelea nani? Endelea, endelea, endelea.
So
Mpaka niamue.
Endelea.
maandiko yako wazi na Pastor Ndui anakubali kabisa kwamba Yesu kaingia msikiti, ila tatizo lake Kiswahili kimemtatiza na ndio anachanganyikiwa.
Naam. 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 Hilo hata halina shida. Enda point nyingine.
So na hawa waliokuwa wakiingia misikitini waliongozwa na viongozi wanaitwaje?
Aha.
Je, ni wachungaji?
Aha.
Ni mapasta? Ni mapadri? Ni maaskofu kama Gerison? Waliokuwa wakiongoza pale msikitini ama waliokuwa wakiongoza katika nyumba ya ibada wanaitwa kina nani?
Aha.
Unaenda katika kitabu cha Nehemia 12 aya yake ya 40. Namsomea mchungaji hapa asije akasema haya ni maneno yangu. Unajua hili ni neno na liliandikwa, mimi mwenyewe nimekuta Biblia imeandikwa na ikakauka, sio kwamba ni mimi. Nehemia, Nehemia, Nehemia iko wapi? Nehemia, Nehemia, ndivyo walivyokuta nini? Hebu Nehemia start,
Makutano wawili
Nehemia 12:40.
baada ya Ezra alafu Nehemia.
Ezra, Nehemia ndio hii iko mbele ya Mambo ya Nyakati.
Na
Nehemia 12:40. Hii Biblia iko na vitabu mingi kabisa. Hizi ni zile vitabu ambazo nilisikia juzi.
Nehemia 12 ndivyo ilivyosimama mikutano miwili yao waliokusanyika katika nyumba ya Mungu, na mimi Nehemia na nusu ya mashehe. Kumbe waliokusanyika katika nyumba ya Mungu sio wachungaji, waliokusanyika katika nyumba ya Mungu ni mashehe. So ukitaka kujua nyumba ya Mungu inapatikana kina nani, ni mashehe. Kule kanisani hakuna shehe, kuna wachungaji. Na Mungu anasema katika 56 Yeremia, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Leo mchungaji amekiri mbele ya Wakristo, mbele ya Waislamu, mbele ya kamera hapa ya Lolwe TV, amekiri kwamba hapa Ukristo hakuna.
Alafu unajua nini Sheikh Yusuf?
Sasa anafanya nini kanisani?
Mimi 56 umesoma, lakini 56:10 siwezi kubali somwe hapa.
Nini? Nini?
Anasema hiyo Isaya amesoma 56, lakini 56:10 mimi nasema isisomwe katika jalsa.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Ama unasemaje isomwe?
So mchungaji, hakuna shortcut hapa, ni kufuata Uislamu kama alivyofuata Yusufu.
Kwa hiyo hiyo Sheikh Yusuf
Na mchungaji, angalia kamera usilimu, sema bismi,
Ati?
sema bismi,
Hiyo ni maana gani?
maana yake 17:3 Yohana.
Kama inamtukuza Yesu nitasema kuna mambo inamtukuza Yesu ama inamtukuza nani?
umfuate msikitini kwa Wayahudi.
Ufuata Yesu msikiti
Nifuate nani?
Msikiti uingie.
ya Wayahudi huko.
Si Yesu hakuingia katika msikiti ya Kiarabu ama ya Kisomalia hiyo ambayo mnaenda hii.
Ya Kiyahudi. Nataka uingie hiyo ya Kiyahudi.
Si yeye alikuwa angeingiaje ya Kiosomali na yeye
Maana hii mnaoingia ni ya Kiarabu.
Hapana.
alikuwa Myahudi?
Hii mnaoingia ni ya Kiarabu, maana ile inafundishana na Waarabu.
Basi wewe silimu, wewe silimu, wewe silimu.
Ati bismillah. Hiyo ni lugha ya Yesu hiyo.
No.
Hiyo bismi ni
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ni lugha ya Yesu.
lugha ya Yesu. Ya Yesu.
Hapana.
7:34 Marko.
Kidogo.
Inasema bismillah.
Soma hapo 7:34 Marko.
Sheikh Yusuf na Pastor Ndui ba kidogo.
Inasema bismillah.
Nafikiria mtumishi iko sahihi. Nabii Isa tunamkubali, tunampenda na hakuna anayemjua Nabii Isa kuliko Waislamu. Nabii Musa hakuna anayemjua kuliko Waislamu.
Na.
Tunamtambua. Na kweli anaposema walikuwa wanazungumza lugha tofauti ni kweli, na hata Taurati ilikuwa lugha tofauti, Injili ilikuwa ni lugha tofauti, ilikuwa ni lugha tofauti kabisa. Lakini sisi wale nyumba waliokuwa wanaingia ni nyumba ambayo kwamba tunaingia.
Biblia nasoma ya Kiswahili.
Kwa hiyo hapa tunafika kwenye tamati, kwenye tamati ya kipindi yetu.
Naam.
Nafikiria wewe ambaye kwamba unanisikiza na unatafuta ukweli, Mkristo ambaye kwamba labda kila siku unafanya utafiti, wewe ndio unaona sehemu ambayo kwamba kuna kweli. Na chukua yale ya kweli tumejadili hapa, chukua hoja ambayo kwamba imejadiliwa, haya mengine labda tumecheka nini yaache. Makana min tawfiqin fa min Allah. Maneno yote ambayo kwamba yamezungumzwa hapa ya haki na ya kuongoza ni yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtumishi sio kwamba leo amekosa, atakuja siku nyingine. Hii atakuja siku nyingine Pastor Ndui, na atakuja kuwathibitishia.
Ni wakati ndio umeisha, wakati ndio umeisha.
Unaona wakati umeisha, wakati umeisha.
Wakati
Lakini kuna wakati mwingine atakuja kuwathibitishia Ukristo, atakuja na maandiko na atakuja kuwapatia andiko.
kibao chungu
Anasema hii ya Yesu kuingia kanisani tuweke bending, na hii nyingine tuweke bending. Kwa hiyo hapa
Hii ya Yesu kujenga kanisa pedi. Hiyo tume withdraw.
na
lakini tukubali yajenga.
mtumishi kakubali na kukiri na kukubali kuwa Yesu aliingia msikiti. Anasema ni ya Wayahudi kweli. Hata sisi tunaamini aliingia ya Wayahudi kweli kweli
Ya Wasabato kwanza, ya Wasabato.
Kama vile Yusufu anaingia wa Kikuyu kule Githurai 45.
kweli. Hata Musa aliingia ya Wayahudi ni wa Sabato kweli.
Wapi?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tuliwapatia Sabato, lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema
Si ndio?
Alibadilisha.
kunu qiradatan khasirin. Wale walipinga, Mungu akawaambia kunu qirad, kweni manyani
Wakawa manyani.
Hiyo itakuwa ni mada, hiyo itakuwa ni mada.
na nguruwe. Kwa hiyo waliingia na walishika Sabato na waliingia ndani ya msikiti. Kwa hiyo andiko Yesu aliingia kanisani question mark.
Aliingia.
Andiko tarudi huko.
Oh yeah.
Unaona anacheka, tarudi bila rudi.
Unajua itabidi utawithdraw tu.
Japo naambiwa alafu andiko Ukristo dini ya Mungu question mark.
Hakuna haja turudi alafu tu withdraw.
Tutakuja siku nyingine inshallah. Haya mtumishi, karibu sana katika kipindi. Tunafurahi kuwa muwazi na tunatamani sana hawa wafuasi wako Mungu ajalie. Hii kanda pia wataangalia kwenye television, utawapelekea wakae waangalie, huenda labda tukapata wafuasi wengine. Na wewe pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kufungua nyoyo yako. Mungu akuoneshe nuru, akuoneshe Uislamu na akuoneshe njia ya haki. Sheikh Yusuf, karibu sana.
Ni matarajio yangu pia kwamba sisi nyinyi pia mtamfuata Kristo.
Hapa tunafika mpaka mwisho tamati. Tunashukuru pia na wasimamizi wa kipindi na wale walitupatia nafasi kama hii. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Na wale Waislamu ambao kwamba wanafuatilia kipindi kama hii na wanapenda katika nchi zote ambayo kwamba mko, tunawapenda kwa ajili ya Allah. Na wale Wakristo wanasikiza, sisi tunawapenda, tunafurahia wakati tunakaa na nyinyi, na siku zote sisi ni wapenzi wenu na marafiki zenu wakubwa. Fuateni, mnaweza kutufuata inbox, mnaweza kutufuata popote katika mapeji ya Facebook.
Popote.
Sheikh Yusufu akona peji yake, mimi Sheikh Yahya, ukiangalia Yahya Da'wa utapata peji yangu. Tufuate, mtuulize maswali, tutawajibu. Labda sehemu ambayo kama mnaona imebakia.
Mjiunge na Uislamu, na ni wengi wanasilimu kupitia television, kupitia YouTube, kupitia mitandao ya kijamii, na wote tunawakaribisha katika Uislamu. Mpaka hapa tunasema wama kana min tawfiqin fa min Allah, wama kana min khata'in aw nisyanin fa minna min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu minhu baraa. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunapeleka pale kukulukaka ya baya.